Lakini pili ni washukuru na kamati ya wenzangu hapa, tumepiga maneno ya kutosha. Nimepata simu jana kutoka Burundi, ile 4-4-2 ambayo kocha alikuwa anaicheza wanne mbele, wanne katikati, wawili nyuma. Hiyo ndio staili yetu. Hiyo itabaki inachezwa na timu ya taifa ya Tanzania, na nawahakikishia hakuna timu itakayokuja Tanzania ya ugenini ikatoka bila kupigwa kwa staili ya 4-4-2. Lakini pili, niwaambie kitu kikubwa zaidi. Yule mtu ambaye tulimpiga ile staili ya 4-4-2 sasa hivi anamuomba mzazi wake ndimu, anaomba embe ng'ong'o, juzi kaomba na udongo, na jana akaomba limao. Sasa hatujui anaumwa nini, lakini wazee tunaelewa. Kwa hiyo niwashukuru Watanzania wote waliojitokeza katika uwanja wa Taifa. Niwashukuru ndugu zangu wasanii wenzangu, nishukuru TFF, nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa pale hatukuona mtu kavunjika mguu, hatukuona mtu kapata maumivu yoyote, na huo ndio Tanzania halali. Na sisi wala hatukuwa na ile hali ya kusema kwamba tutarudisha yale mabaya tuliofanyiwa. Hapana, sisi ni Watanzania wazalendo. Lakini ushangiliaji ambao umetokea juzi, Bwana Kidau, haujawahi kutokea Afrika na duniani. Ule wa kuacha visimu haujawahi kutokea. Mimi nimeishi Europe, najua. Mimi najua, nimeishi Europe jamani, najua. Ule ushangiliaji ndio ulitufanya hata zile penalti ziwe zina watu waongeza waita kuscore. Tuko tuna score tu. Another again nyoni. Another again. Alafu hata Kaseja tumshukuru, na nishukuru timu yote ambayo imeshiriki na benchi la ufundi pamoja na wale watu ambao nimetoa mimi hela yangu, nimetoa 20 million kwa hapa wale waganga nilikabidhi jana. Kwa hiyo nao wamefanya vizuri sana. Na nyinyi waandishi, kazi yenu ni moja tu, kuhamasisha. Sasa nije kwa wale wasanii ambao wakiitwa hawataki itika mpaka walipwe. Wakiitwa na Bwana Haji tuko njiani, lakini wakiitwa kwenye mabaa utakuta wewe ndo anayekusumbua uliowaita, nishafika nianze. Lakini wakiitwa kwenye jambo la kitaifa hawaitiki. Sio wazalendo katika taifa hili. Mimi nasema ukienda Senegal pale unakuta wanamuziki wakubwa wanaanza kwanza uzalendo wa timu yao, wakubwa jamani. Ukienda Mali pale wasanii wakubwa wakina Keita wanaanza kuimba katika timu yao. Hiyo sio kwamba agizo la serikali au agizo la TFF, wao kama wao wanatumia vipaji vyao kuhamasisha. Ukienda Kenya pale balaa, ukienda Uganda balaa, ukija Tanzania mtu atakuuliza kuna ngapi huko. Sasa tukianza kuulizana kuna ngapi, hatutaweza kuzikana. Kwa mimi naomba wasanii wa Tanzania tuweke kwanza uzalendo wa vitu vyenye tija kwa taifa letu. Hii mambo kila kitu kulipwa kulipwa kulipwa, utakuja kujizika siku unazikwa na manispaa. Baada ya kusema hayo, asante sana.